SYV.
Jina langu naitwa Bosco Said Mwanginde, ni diwani wa kata ya Mbugani, wilaya ya Chunya. Lakini kwa heshima ambayo siwezi kuisahau, pia jana tumefanya uchaguzi wa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya na hatimaye mimi ndio niliyechaguliwa kuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa kipindi cha miaka 5 tena, kwani hapo awali mimi niliyekuwa mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chunya kwa miaka 5. Niseme tu kwamba binafsi kwanza naanza kwa kuwashukuru familia yangu kwamba walimekubali kwamba mimi niwe miongoni mwa wananchi ambao ni wanasiasa, kwa sababu si familia zote ambao wanakubaliana na jambo hili. Kwa hiyo naishukuru familia yangu kwanza kwa kukubali kwamba mimi niwe mwanasiasa, lakini pili nawashukuru wananchi wa kata yangu ya Mbugani pamoja na chama changu cha Mapinduzi kwamba wameona inapendeza tena kwa mara nyingine kwamba mimi niwe kiongozi wao kwa nafasi ya udiwani. Kwa nawashukuru sana wananchi wangu pamoja na Chama cha Mapinduzi kwa kuniteua, kwamba walinipa kura za kutosha wananchi wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia wananchi nao wamenipa kura za kutosha na kufanikisha kuwa diwani wa kata ya Mbugani. Lakini mimi niseme tu kwamba kazi ya udiwani ni kazi ngumu ambayo inahitaji hekima, inahitaji moyo, inahitaji uvumilivu. Hivyo naomba tu wananchi kwamba kwa kuwa wamenichagua, basi wasitegemee yale mawazo yao wanavyoweza kuyafikiria. Mimi kama kiongozi sio Mungu. Kwa hiyo nitajaribu kufanya yale ambayo ninaweza mimi kwa kushauriana na wananchi ambao wamenichagua. Kwa naomba sana ushirikiano wao kwa ajili ya maendeleo yetu kwa pamoja, kwa sababu bila kunishauri mimi mwenyewe siwezi. Kwa pale watakapoona inafaa, basi wanishauri kwa ajili ya maendeleo ya kwetu sisi wenyewe kwenye kata yetu ya Mbugani. Lakini pili, nashukuru tena pia waheshimiwa madiwani wa Chama cha Mapinduzi ambao kwanza kwa heshima na wao pia wamepewa heshima na wananchi, wamechaguliwa kuwa viongozi kuwakilisha. Lakini jana wamenipa heshima tena ya kuendelea kuwa mwenyekiti wa halmashauri kwa kura nyingi, kwamba bado wana imani na mimi kulingana na utendaji wa kazi ambao nilikuwa nashirikiana nao. Kwa mimi niwaahidi tu kwamba naamini kwamba Chunya tuna kata 20 na si wote walionichagua, lakini katika kuleta maendeleo wala sitahitaji kwamba nani hakunichagua. Mimi naamini kwamba kata zote 20 walinichagua na mimi ndiye nitakuwa kiongozi wao kwa miaka 5. Kwa mimi niko tayari kushirikiana nao katika kusimamia miradi mbalimbali katika maeneo yao. Lakini pia niahidi kwamba kwa miradi yote ambayo tulikuwa tumeianzisha kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita ambayo ilikuwa bado haijakamilika, kwa kuwa wamenipa dhamana tena ya kuweza kurudi kuwa mwenyekiti wa halmashauri, basi niwaahidi kwamba nitatoa ushirikiano mkubwa ili miradi hiyo kwenye maeneo mbalimbali ya kata hii tuweze kuimaliza, na pia tuanzishe miradi mingine katika maeneo mengine ambayo bado tulikuwa hatujaanzisha miradi ya maendeleo katika maeneo hayo. Kwa mimi niseme tu kwamba sina maneno mengi ya kuwaambia, ila tunaomba tu ushirikiano katika shughuli ambazo zitakuwa mbele yetu.